Majangili na wale wanataka kuleta hewa mbaya katika taifa letu na kuchafua nchi yetu.
Huyu jamaa ndo Wakenya wanataka step aside because huyu jamaa alizungumza maushiti baada ya Gen Z kuprotest 25th of June. Na ndo huyu Murkomen bado anaongea maushiti na nataka usikize guys, because hao jamaa vichwa vyao bado tu vimekomaa, havitaki kusikia. Unaona watu wangu, Murkomen wakati ambapo tena ameamua ku alert police officers kesho waweze kukabiliana na Gen Z siku ya Sabasaba Day. Kwa hivyo guys, and show me like na nasema thanks, na comment yako nataka iende huyu jamaa kwenye comment section.
Yeah? Watu wengine wanapeleka wanawacha, hakuna mlinzi. Alafu sasa wakati inaibwa, wakati anarudi kuja kuona, anaona kumbe imeibwa. Hata askari zetu hawapati nafasi ya kujua iliibwa saa ngapi na ilielekea upande gani. Ninawaomba tuweze kwamba wale wachungaji wakue pale kusaidiana ili askari washirikiane pamoja na askari kupata mwelekeo ya kupeleka mambo hayo kwenda mbele. Pia kuna maneno ambayo yamekuwa kwa muda iliyo hapo wiki moja mbili, ambayo sasa watu wamepata tabia ya kutangaza kwamba wanafanya maandamano kulingana na katiba kipengele ya 37. Wanasema kwamba wako na haki ya protest, ya demonstration na picketing. Hiyo ni haki ya kikatiba. Lakini mimi nashangaa sana hii demonstrations ya siku hizi, hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita, kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma administrative units. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani? Na mimi nimesikia watu wengi wakiongea, yenye wanaongelelea peke yake ni polisi. Wanasema polisi hajafanya hii, polisi hajafanya ile. Lakini wale wanatuletea shida na wale wanatumia violence kufanya siasa ndio ambao wanaharibu nchi yetu. Polisi hawako katika siasa. Polisi sasa wanapata kazi ngumu kusimamisha wale ambao wanatumia fujo kufanya siasa. Mimi nawaomba Wakenya, nawaomba kwa heshima na dhati, tuwakatae viongozi ambao wanatumia fujo kufanya siasa yao. Turudi katika siasa ya amani, siasa ambayo viongozi hata kama wanashindana wanasimama mbele ya mwananchi, kila mtu anauza sera yake, anaondoka, mwingine anauza, anaondoka. Mwananchi ni mwerevu, atajua atapigia nani kura. Hii nchi yetu tuko na amani kwa sababu mababu zetu na wale ambao walitutangulia walifanya lile liwezekanalo kuhakikisha imeweka Kenya katika amani. Wale ambao walinitangulia katika wizara hii, watu kama Mheshimiwa Michuki, watu kama Jiji Kariuki, wale wengine wenye walisimama huko mbele wakiwa katika interior, walisimama imara hata kama wengine walikashifu, lakini kazi yao walisimama imara kupingana na majangili na kusimama imara kuhakikisha kwamba wamesaidia idara yetu ya usalama ili majangili na wale wanataka kuleta hewa mbaya katika taifa letu na kuchafua nchi yetu, ili wao wasipate nafasi kuchafua amani yetu. Na nisiposimama imara na tusiposimama imara, hatutapata nchi ya kupatia watoto wetu na watoto watoto wetu. Na kwa hivyo mimi na viongozi wote ambao katika idara hii tutasimama imara kidete kuhakikisha kwamba mwananchi analindwa, mwananchi ana mali yake inalindwa na nchi yetu idumu kwa amani. Ama mnasema nini kwa watu wa Meru? Mnataka tuwache nchi watu wachome maduka? Tuwache nchi wachome police stations? Tuwache nchi wachome makotini? Sisi tumepewa jukumu la kisheria na tumepewa jukumu na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wamekaa kwa amani. Na mwananchi yoyote ako na haki, ako na haki yake kufanya maandamano, lakini ikuwe ni maandamano ya amani. Ako na haki ya kusema, lakini maandamano yenye unaenda kuchomea ndugu yako duka yake, kupora mali yake, kuumiza mwananchi wa kawaida. Nilienda juzi baada ya ile maandamano ya Wednesday, nilienda mahali inaitwa OTC Nyamakima bus station, na nilipata wamama wengine wajane wanalia kwa sababu mali yao yote imeporwa, na ni mali ambayo walikuwa wanauza na wamechukua loan. Wewe unafikiria huyo mama mjane akienda nyumbani analia, Huyo maskini akienda nyumbani akilia, wewe kweli utapata amani?
Hapana.
Kwa hivyo tuko na jukumu ya kusimamisha mambo kama haya, na tumeambia polisi wetu ya kwamba tunataka police station za Kenya ikuwe ni police station ambayo inaunganisha Wakenya na polisi. Watu waishi kama ndugu na dada kwa hiyo police station.
Thank you very much, members of the Fourth Estate. I want to speak to the young people of this country. What you do not know is at the moment, politics have begun. And what you're seeing and what you would think like a positive revolution, or you think you're expressing your voice, has taken a political turn. Politicians are infiltrating what was your movement last year. It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it. So I want to ask you, and especially the youth in Nairobi, do not be used politically. We know you are peaceful youth. We know you because we've interacted with you. We know you mean well. Do not agree to be used politically. Because I have engaged some of you even on social media. What are you fighting for? Some of you do not even seem to know what is the agenda because you have been whipped up politically. I want to urge you, stay at home in Nairobi, because you have seen the kind of destruction and what a risky business it is. Police are out there to protect themselves. And you see, they have expressed it. You are putting your lives in danger, and for what? And your families end up mourning. So the young people of Kenya, please, I ask you, if you want to express yourself and there is a point you want to drive, make sure that it is your movement. Make sure that it is not somebody else's agenda or somebody else's strategy. It is yourselves who are doing it because you have something to drive, not because you have been whipped up, you have been picked in matatus and dropped in town. Please desist from that. Thank you.
Thank you.
Akuja hapa.
No, ni sawa tu. Thank you so much, members of the Fourth Estate, and we appreciate the fact that you came here to cover this press. I want to talk to the young people out there who, in my past life, I worked with in so many, so many platforms. The shops that are being looted could easily be your parents' shop. That guy who is sending you out there will not show up, or maybe will just come to a funeral, maybe when you've met your death on the roads. It is very sad what this whole movement that had a lot under Gen Z has been taken over politically. Tomorrow, Saba Saba, should be a day for the young people to sit back and reflect and ask themselves, what is our main agenda? As you can see, politics has already started, campaigns are on, and your voice needs to be part of the next general election. But it won't be found in the streets. The big battle is coming in 2027. Go out there when we are registering as voters. Go out there and register to vote. That is where the main battle will be. It will not be found in the street, it will be found in the ballots. And I want to ask you to come out and support the president with everything that is doing right now. You can see how much economic empowerment that is going round through even our deputy president and the teams that are going to the villages there to meet our people and ask them what they want, what they need, and it is actually being done. Sit back tomorrow, call your leadership, start having an agenda about this movement. Only then will your voice that is already loud enough will also be heard in 2027. Thank you so much. May we have a peaceful Saba Saba day tomorrow. Asanteni sana.
Wacha nisisitize kidogo na Kiswahili kile kingine kisicho cha Kanairo.
Then I'll do nini? Kikuyu. I'll do Kikuyu. They're requesting I do Kikuyu.
Yeah, it's okay.
Kikuyu ni sawa.
Inakubalika.
Kikamba?
Hamna.
Ama hakuna Mkamba?
Shukran. Nisisitize niseme ya kwamba sisi kama viongozi Tungetaka kuwaomba vijana wetu, madada zetu, mandugu zetu, kana kwamba hii ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tungetaka kusema ya kwamba suluhisho ni tuje sisi wote kwa meza, viongozi wa tabaka mbalimbali, viongozi wa makanisa, viongozi wa vyuo vikuu, viongozi wa wanabiashara pia, na viongozi ambao waliochaguliwa wakiongozwa na kiongozi wetu rais. Tuje meza moja, tuweze kusemezana, tuweze kupata suluhisho ya shida ambazo zinafanya vijana wetu wazidi kuandamana kila siku, kwa sababu mazungumzo ndio yataweza kutusaidia tuweze kupata mwelekeo, tufanye ile tunaita national dialogue. Na sisi kama viongozi, mahali sisi pia tumeweza kukosea, sisi tuwaomba msamaha. Sisi sio malaika, sometimes pia sisi tuwafanya makosa hapa na pale, lakini cha muhimu ni kuweka meza wazi, kukaribisha kila mtu, tuweze kuweka maoni ya kila mtu kwa upamoja, ili tuweze kupata mwelekeo wa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Hatungetaka Kenya ibadilike iwe kama Sudan, hatungetaka Kenya iwe kama Haiti, hatungetaka Kenya iwe kama Somalia. Kenya ni nchi yetu ambayo tunaipenda. Ningehimiza vijana wetu tuweze kukubali, tuweze kufanya mazungumzo zaidi, na Mungu awabariki wakati wote.